My son is getting older. Hebu imagine ameolewa and then siku moja ana scroll ako ex anaona picha za mamake akiwa uchi.
Unajua kuna ile bizi yenye unaendaga unaambiwa sasa fanya hivi, nataka utoe shati ujimwagilie hizi ma oil na makaa na manini, alafu tunaongeza do inafika, tunaongeza do, tunaongeza hii pesa inafika kiwango fulani.
Timo ashaiambia hivyo kwani?
Then uko like, ah, hii ni pesa.
Eh.
Alikuwa anaambia madem, nipatie ile hivi, clap clap clap. Nashinda clap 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 tena ni gani tena labda unajua sijui, but kwa video shoot hizo ndio vitu yenye kama mjeenda video shoot, poleni sana.
Timo, tumekucheki kwa video moja.
Tumekuona. Unajua ni Vixen.
Tulikucheki kwa video.
But
Ni Vixen.
Hizo ndo vitu zinafaa zi happen.
siambia wasee ati wapi na nini. All right, ladies and gentlemen, welcome to the Black and White. Unajua kama kao, unajua hapa mambo ni live live, mambo ni vulai, kudonjo, kudunda. Hapa tufichi, tunasema venye na kam, it's black and white. Tunaisema live live. Upenda usipende. Shida zako. Na unajua kama kawaida, niko na mamroros, niko na mapainting, niko na makwela, niko na magushodo, niko na mamriambes, niko na manyonyo.
There we go.
Yani wako wote wote wako ndani ya nyumba, sijui kamera gani inawapata.
Then wait. Ni zote tu.
Unaona wana smile, wanacheka watoto.
Yaani mimi hata nimechoka. Yaani Timo hatuwezi kata 2 3 episodes.
Tucheze hapo kwa tuseme, acha ni introduce moja, ni introduce na moja. Mamriambes. Mariambes.
Aya, mi I thank God leo hajafanya manyonyo hizi.
Unajua anaweza summon demons. Unajua kwa
Ai, hiyo kitu
Ndiko nifanye hivyo.
ametumaliza zile episodes mbili tatu.
basi achana nayo.
Tatu. Weka mkono chini.
Sasa nimeacha nicheze hapo chini.
Wacha tu, unajua huyu ananiconfusing. Anajua tu Kiswahili si language yangu. Sheng was, lakini Kenzie here. Was obviously wasiulize ya gava. KRA itanitafuta. Kwa deni kubwa huko. Lakini kando yangu.
Nafanya uko mrembo na hii madeni yako ya kieremo.
Wasinitafute. Waniache tu. Kiroho safi. Mimi si Freemason.
Kama kawa ni she hapa. Just she.
Yaani alikataa Pretty She.
Oh.
Imagine. Tulimwambia tu akubali.
Hey.
Najua mi ni mrembo, sawa? Mi najua.
3 4 episodes ago alikuwa anajifeel hapa.
I know.
Ama ujiite shi, alafu ya pili ujiite sha.
I know.
Shisha.
Mbona jina yangu inawa nini?
Kuisha maneno. Hebu Timo tuambie nini
Shisha.
Ah, mi sitaitwa Shisha manzi.
tutafanya leo.
Umesikia Mamriambes
Ah.
Yaani shisha.
wamepiga manini hatari. Unaweza niita Timo hapo hivyo. So today tuko all about entertainment. Tunataka kuongelea tu, tunasema tuseme ni kauda kure chini ya maji, ni gossip
Okay.
Ni gossip.
Tupe udaku ama ni chai?
because it's Oga Obinna versus Amber Ray.
Hey, of all people.
Unajua tutakuexplain hii story venye hii beef ilianza, and my Mriambes here will help me. My ladies.
Yes.
Ladies,
Ladies, ndio mtanisaidia juu unajua kuna pale labda naweza kuwa napiga chonga chonga chonga.
You're from the ghetto.
Okay, this is where it started,
He's from the
From the ghetto.
eh? Obinna na Amber Ray.
yeah.
Yaani mabeste vibaya sana. Yaani wase wenye wametoka mbali, unajua watu wametoka, yaani wase wenye tunajua ni kama, yaani wale wenye jaribu kuangalia kwa industry ni wase wenye wamegrow along na 1 2 3. So nasikia kuna 2022 Amber Ray, Obinna anataka Amber Ray atokezee kwa nini?
Yeah.
Kwa ngoma.
Okay.
Yaani nataka kusema Obinna alianza ngoma 2022. Obinna alikuwa ameanza ngoma kitambo.
Hata hiyo ndio kitu nimeshangaa kusikia by the way.
Mimi nimeona ile ya juzi hadi nikashtuka.
By the way, lakini yani share na ngoma yake ya Nairobi Gossip ilishaipostiwa kitambo, ni alianza kitambo.
Alianza, mimi nimesikia ya juzi
Si ndio?
Kwa hivyo ni si hatukuwa tunaona.
tu.
So anataka nani akuje kufanya nini? Alikuwa anataka Amber Ray akuje ku Vixen.
Okay.
Like atokeze kwa video, which is not bad. Like okay, hiyo time tuseme Amber Ray alikuwa na mtu wake Rapudo hapo 1 2 3, of which kama tuseme if you are like we ni msee, we ni msee uko na ya body good, ya body good, na unaweza tokeza kwa video na ikulete maziwa, it's okay.
Watu sawa. If your partner anakubali, songa nayo. Changamka.
So nani Obinna akitoa video like nini nini, unapata like alikuwa anataka Amber Ray afanye nini? Atokezee.
Okay.
So akafanya kuta Amber Ray alikuwa anataka kutokezea ile kwenye Obinna ni best yangu 1 2 3, so unaweza tokezea kwenye shoot.
Okay.
So sitaki kupiga story ile vako vinoma sana because mwanaume hafai kuongea ongea sana, uko tu brrrr.
Tushakuzoea.
But endelea.
Amesema yeye apigi moshene. In short, he's trying to say that it's women's work to moshene.
Yeah.
But we shall moshene.
But behind the cameras.
So walimuita, hata basi niendelee. Mbaya mbaya.
Wacha endelee.
Haya, walimuita.
Okay.
Nani Amber Ray akakuja na mtu wake ile wako anakuja ni ile ni best yangu ni nini, ndakawe kama mtokeze shoot.
Yeah.
Tufanye tu at least nime support best yako ni nini. But then kwa shoot unajua venye video shoot zikuwa.
Yeah.
Nishai kwa best yangu fulani director pia, sitaki kusema jina yake, lakini alikuwa anaambia madem nipatie ile hivi clap clap clap. Nashindwa clap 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 tena ni gani tena labda unajua sijui, but kwa video shoot hizo ndio vitu yenye kama mjeenda video shoot, poleni sana.
Timo, tumekucheki kwa video moja.
Tumekuona. Unajua ni Vixen.
Tulikucheki kwa video.
But
Ni Vixen.
Hizo ndo vitu zinafaa zi happen.
siambia wasee ati wapi na nini. But kinye endelea kwa video like kuna go venye director labda anakuambia na 1 2 3, but then I had like Amber Ray kuwa comfortable na 1 2, because tukiangalia kwa zima video unapata like Nani Amber Ray dance hapa, Obinna kwa hapa hivi, which is not supposed.
Yeah. Vitu wanaambiwa do.
Kwa video kawaida unajuaga dance na mde mrembo ama nini, shikilie kiuno.
Unakaribisha.
Shike shike kiuno.
But utashikaje kiuno na mtu wake bado ako hapo? So ni ngumu.
Ako pale. Yeah.
So fuchi ilikuwa inakaa ni ile kwenye haileti shangwe 1 2 3, but then nasikia Amber Ray wasn't comfortable with that, akahave ku move kidogo out ni nini hivi, then Rapudo
Haidai. Yeah. Yeah. But mi namsupport Amber
Yeah,
kaingia ingia
Ray.
hapo una
hapo.
If chali yangu amekaa pale, bwanangu amekaa pale, mbona unishike shike?
understand hata. Wacha hata hivyo.
No.
Number one, if you are married, hata kama nini tuseme, of course ladies mnafaa mnajua hii kitu, like there's no way you'll be comfortable around your husband dancing to maybe another with another man, definitely.
Okay. Another man. Yeah. Yeah, haiwezi kuwa comfortable.
But big up kwake because yeye pia ni fiti tu hivyo. But then what if kama Rapudo angekuwa? That's the question we need to ask ourselves hapo hivyo. Like kama Rapudo angekuwa, will she bado angekuwa comfortable?
No. Yeah, angeact the same way 'cause ana respect bwanake.
Yeah, unaweza kunini, utakuta no, unaona ni ile yenye
Basi mbona ukam?
Alikuja kusupport best yake.
Timo, exactly, you are my homie, si ndio? Unafikiria mimi sasa mimi na Shee ukituambia aje, niko na kaprojo fulani, mnaweza nisaidia, mnaweza nitokee, unilipe usinilipe.
Mtokee, tunatokea mbaya.
Timo I'll show up hata kama ni dakika 2, si ndio?
Yeah.
So unaweza kuta that was her case, wacha nitokee.
Yeah.
And then if you check hata the video, I don't know if you guys mnakwanga hapo comment section, mshaitokea tu kwa klabu fulani ikakuwa ni klabu yenye Amber Ray na host, akwe ako solo, akwe ako na Rapudo, akwe ako na mabeshte wake, she is the same.
Yeah. Yeah.
Unaona hata kudance, iko mwenye atasema, oh, lakini ona venye amedance kwa hiyo video, cause clips ziko.
That's her.
That is her. Unafikiri una expect Amber Ray atakuja hapa achore saba mina machini hapo amekutakia?
Ti ameinama, ameshika chini, amejirusha.
That's
You know
Mtangoja.
not her.
what I love about Amber Ray ni maturity.
Yeah.
Exactly.
Na self respect.
Maturity. I think wasichana wa Kenya mnafaa muige, Kiswahili nda kunitoka, mnafaa muige tabia
Tabia za Amber.
Za Amber bana.
ambavyo
Ah. We shia, we kuenda.
Sasa wewe unatuletea hapa
wasichana, I think most ladies mnafaa mlearn from Amber Ray because Amber Ray maturity yake iko the next level.
Yeah. Yeah. Top notch.
And then venye tu like anajibebanga, like she does the clubbing thing na 1 2 3, but then I love the fact that anaheshimu marriage yake as much as pia kwa hiyo show set alikuwa anasema tio wasa walifika walikuwa professional ama anything, na nilikuwa on the other side unasikia Obinna akisema like for Amber Ray alifika kama ko drunk, walikuwa na ex wake, sijui mwingine aitwa sijui ni Lucy, I don't know, na walikuwa na pia kina sijui ni Betty Kyallo, but then Betty Kyallo hakukam kwa nini, hakukam kwa set na 1 2 3, but then alikuja kama wako walevi na 1 2.
Yeah. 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 That's it. Yeah.
Okay, kulewa Simba hii ni kwa raha zake because I think for her ilikuwa ni kuja kusupport a brother.
That's her. Best, yeah.
Because nilikuwa nasikia ile va kwenye yeah, anakuja tu labda kusupport 1 2 3 hivyo, which iko sawa, but then maturity yake iko up to another level because the reason why nasema hivyo ni because mbona hii story iescalate, kuescalate na kamfiti
Iko top.
jina kubwa hiyo.
Pigie Timo makofi.
na nimlikishe.
Pigeni makofi hapo.
Clap for your cousin.
So mbona hii story iescalate sahi, like why
Kazi na amesema jina kubwa.
Yeah.
Obinna aanze kutuambia like maybe the nini hivi, mbona haikutoka labda kwa Amber Ray? Because that's the reason why labda the screenshots, if you saw the screenshots waki bonga bonga, unajiuliza ama jamaa manze, kumbe hii ngori manze imekuwa ni noma, because from the screenshots kuna maudanye zingine hatari hatari, unapata kuna boys wetu wanarusha Kiswahili mbaya, boys anajituma, Obinna anatuma mstari hapo 1 2 3 chini ya
No ma. Anatupa mistari mbaya. Yeah.
Ashindwi.
maji, because hapo kwa inbox na kuna professionalism. Kwa inbox ni best of course na 1 2 3, but then kuna kale ka venye tu unachatigi na msee mwenye unadai kudhigidha na 1 2 3 hapo unacheki my emoji 1 2 3 ni nini.
Yeah. Yeah.
But niliangalia hivyo nikasema watu wanafaa kukaa rada manze, kaa rada na msee unachat na yeye, because siku moja kanaweza lipuka manze, siku moja inaweza lipuka ukimwambia manze mimi naweza kuraba mbaya.
True, utakuja kuexposiwa hapa nje. Wewe.
Kidogo kidogo uko hapo X.
Kidogo isha
Ushapestiwa.
Huyo analambananga.
Screenshots zilitoka pa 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 pa.
Man.
And then from the screenshots hapo ndo pale naongelea maturity ya Amber Ray na like nini, respecting herself.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna kitu ambayo inajulikana kama dignity na self respect.
Na self respect.
So many people wanaonaga hiyo, like what you do behind the curtains.
Yeah.
Are you someone mwenye uko na heshima zako? Unajua ukiambiwa kama wewe ni mtu uko na heshima zako, imaanisha ati heshima zako yani we personally una hata adabu.
Unaona venye Amber Ray yujibeba. I think yujieka hivyo juu ako like I'm a mother. Sawa, watoto wangu wana grow.
Exactly.
Sasa saizi tuseme nianze kutuma ma nudes, siku moja zikuwe exposed. My son is getting older. Hebu imagine ameolewa and then siku moja ana scroll ako ex anaona picha za mamake akiwa uchi. Haita make sense.
Alafu she's not even just a mother. Unajua ni ile yenye unakaa hivi, oh, ni mama ya Gavin, ni mama ya Africana.
Yeah.
Akona, yeye ni stepmother wa watoto wengine wawili, watoto wa Rapudo hii pande ingine, si ndio? Sasa unakuta hao ni watu Watu nne.
Four.
Unataka kuniambia huyu akikaa hivi akwambie, "Yo Timo, I do not feel comfortable na venye director wako amekuambia, I don't wanna do this music video, let's cut it off, ikae."
She needs to respect herself. Ati nishike shike sasa to dance. No.
Hiyo ni kitu yako utaishikilia tu kwa roho, Timo, umeishikilia 2027 ukuje tu useme Phyllis alifanya hivi and this is why I do not work with her. Mind you, kwani wewe na hizo akili zako mbili, you're not a grown up useme hata wacha atakuwa na PR team.
Yeah.
Tuseme even you can't afford a proper PR team. Wacha nikutetee, eh? You don't have, unajua siku hizi kuna hizi PR responses. Ukiulizwa, "Oh, why don't you do podcast na Shee na Timo na mlikuanga Black and White pamoja?"
Yeah.
The PR response ni unasema, let's say our interest never aligned na unakuta mimi I was standing out, so I had to step away, give them the light, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Mwingine utakuta, haya, Shee, why did you break up with your boyfriend? Uko kwa limelight, unaona kama content creator kwanza, kama influencer unakuanga tu hapo umewaka.
Yeah, unafaa ukuwe.
Kwa mabeshi utamwambia ukweli. Ukiingia socials ndio ujiprotect brand yako, uprotect brand huyo mwingine, hata kama amekukosea aje, unasema tu huyu mtu hatungelewana, this was a mutual breakup na msiulize anything further, si ndio?
You watch your words. Unasema nini? Yeah. You trust me, if Oga Obinna angeiweka ikuwe tu professional, haingefika hapa, tungejua kuna screenshots, hatungejua sijui alikataa kudance, hatungejua hizo shit zote,
Professional. Hatungejua kuna, hatungejua yote.
Unajua respecting yourselves, si yourselves, yourself comes with kukata ile kitu yenye una feel uncomfortable nayo.
hatungejua. Yeah. Yeah.
Unajua kuna ile biz yenye unaendaga unaambiwa sasa fanya hivi, nataka utoe shati ujimwagilie hizi ma oil na makaa na manini, alafu tunaongeza do inafika, tunaongeza do, tunaongeza hii pesa inafika kiwango fulani, then uko like, ah, hii ni pesa.
Timo ashaiambia hivyo kwani?
So
Sitaki kuacha do.
Let your mafuta.
Leta hiyo mafuta.
dignity na respecting yourself, kusema no, like your no is a no, like ile kwenye of course this job is paying, but then for the sake of this and this and this, number one inaanza na wewe, for the sake of like I've never done this, I don't think I will do this, kaa na hiyo 100K yako, mi
Yeah. Yeah. Myself and I. No, myself and I. Ile respect tu. Yeah. Sitaki.
Wacha niende home.
na walk away.
Yeah.
Unaget? Hiyo ni so many Kenyans hapa hivi nje hawezi fanya hivyo.
Hawezi fanya kitu kaa hiyo.
Wakenya, mi najua so many people wanakulia, sasa unanipatia ngapi?
Hey, so.
Siongeze kefao, ongeza kefao, ongeza kefao nikufuatia hata ikiwa free.
Kadhao na nitajipaka hadi kuni.
Unashinda rada ni gani? So I think we need to learn kutoka kwa story ya Amber Ray, because Amber Ray ukiangalia venye anajibeba na hiyo maturity na respect yake na 1 2 3 inaonyesha a lot ile kwenye like hata aku have ku story za sijui kuimiza na story na do na 1 2 3, yeye ali have kuchoose ile kwenye I'm not feeling comfortable.
Yeah. Yeah.
Yes, of course maybe naweza toka na 1 2 3 hapa hivi na nini, but then wacha ikae.
Yeah.
Naget?
Yeah.
Ingekuwa msee mwingine ingekuwa ni noma. And then
Na the fact that bwanake alikuwa hapo na aliacha bwanake kwa set akaenda kukaa kwa gari, she was not comfortable na alikuwa tu proud.
Mpaka
Siko comfortable, ingia kwa gari twende home.
tuende home.
Yeah.
2% ya nini wanawake huku Kenya wanaweza fanya hivyo.
Yeah.
98% niko sure ile kwenye atio mimi sasa nikose kuingiza doti juu uko hapa.
Ati bwanangu amekaa pale. Ah ah.
Ai, alafu anafanya hivyo kichwa unashinda.
Tuende. Anashika hadi meza.
Ati nishikie wapi?
Najua.
Nimshike wapi?
Nishike wapi? Niweke mguu wapi?
Let's say
Wewe.
Unataka wapi?
si nyinyi tuseme ingekuwa ni wewe.
No, ingekuwa ni mimi, I know myself.
Yeah.
Unajua ni ile yenye.
Au sibonge ati juu kwa kamera ama nini?
Ndio nasema mimi I've had people wenye wameniona I'm walking out.
Yes.
Unaona hata saizi tukiwa hapa, if something will piss, I have walked out.
Pesa mingi ushai walk out ni ngapi?
Siwezi kuambia nini maisha yangu niachane nayo. But I will walk out. Inakuta ya, hata kama ni do, sitaki kujua hata kama ni do, hata kama wewe ndio umekuja, wewe ndio mwokozi wangu, umekuja hapa as Jesus Christ, I am walk.
Like hata kama ni do. Hata kama niko na tenda ya gava.
Hata kama uko na tenda, Timo.
Timo umejaribu kumuingiza box. Kwani Timo uko na song unataka kutoa?
Eh? There are things, Timo.
Unanikazia baraka manze.
Sasa sikia, wow.
Oh God.
Hata kama niko na connect na msee mbigi gava.
Hata kama uko na connection, hey, Timo, hata kama unajua Donald Trump.
Ati kwa gava.
Timo, hata kama unajua CEO wa Facebook.
Uko na connection?
Tenda ya Facebook tuna
Chai peke yake basi, coffee.
Eh.
sasa niko allergic to coffee.
Coffee.
Wacha niwaambie hivyo.
Anakubaya coffee na coffee ya pesa mingi.
Sasa hiyo coffee ende atengenezee nayo shamba kwa.
Wewe unaangusha bizi ya Timo wewe.
Sasa
Ingia box.
Unanikazia biz manze.
ende ambia Shee akusaidie.
Shi
Wewe, mimi hata sikujui.
Peni Timo utaenda, eh?
Wewe ishia.
Wewe kuja hapo comment section kamatia Timo wetu.
cheki, tukiongelea story ya coffee, kuna story yenye Obinna alikuwa naona kwa screenshot ile sijui
Man.
Alituma.
coffee nini. I don't know more about the tender na 1 2 3, but then iko ile va kwenye ukiangalia venye Amber Ray ana respond same way venye nilikuwa nasema, anasema no, I don't do that.
Yeah. Yeah.
No, nowadays sifanyi hivyo, mpaka akatuma kuna nini fulani ya wedding like 1 2 3, like it's like a kinda short ya kusema niaje, for me right now I'm married, I'm focusing on my marriage. My parting shot is this: if you are out there, you're in a relationship, you are either married or not, ni nini hivi, hata kama hujamaria ama nini, like you should respect your position.
Yeah.
Where you stand should remain the same.
Yeah.
Una get? So the fact that like kama uko married, you should respect your marriage. Like, hey, niaje, I don't do this na ni period.
Very true. Bas.
Like ile kwenye unaweza kuwa seme okay umesota, lakini I don't do this. Let your no be a no and let your yes be a yes.
No, yeah. Yeah.
Yes.
The fact that kwanza alikataa, hiyo time hata hakuwa mpata Africana.
Ah, kibana.
Hakuwa mpata Africana, so ange decide kufanya, angefanya. But no, ali respect marriage yake na akajirespect. Amber Ray.
Amber Ray, mimi hata sijui episodes kadhaa nimesema walai bila shit kwa like we love Amber Ray, we really really love Amber Ray.
Yeah, by the way.
Yani hata venye anaraise watoi wake, hata uisema hata ni stepmother. Anaraise tu wasichana tu venye anawapenda wote wawili equally, the boys anawapenda tu equally, anapenda Rapudo na goro yake yote.
Aki,
We know your heart belongs to Rapudo. Na mtu asijaribu kukwambia, hata si Amber Ray peke yake, women, males, kila mtu in life kuwa assertive. Mtu asijaribu kukwambia ati oh lakini Kenzie you know sijui ni nini.
Yeah.
Ah ah. Be decisive and be assertive. Nimeishi kusema hivyo. Decide hapo tu. Kama sisikii comfortable, let it be. No ambiwe mtu no, no ambiwe mtu eh, no ambiwe mtu hivi ndo kunaenda. Akikataa, feel free to walk out.
Yeah.
Pesa ingine itapatikana because you'll find somebody in that room will respect your decision.
Yeah.
Ako like ule mtu nitamchukua siku ingine. Kumbukeni hiyo.
She?
Mi kwanza Amber wewe, we na wewe, hata sijui nikupe tu salute zote zote manze juu. Hiyo naye ni juu mademu wengi wenyewe hatuwezi. Mi lakini mi naweza.
Eh?
Mademu wengi hawawezi by the way, but self respect yako manze imefanya watu tu wako tu wanakuangalia venye tu unalea watu hii, venye una stand na marriage yako. That's the thing. You are a lady. We hata sijui niseme wewe ni nini.
Or
Yeah.
Aendelea hivyo hivyo tu. By
aendelee hivyo venye
Kabisa.
the way, na mademu muangalie venye Amber Ray yako.
nafasi ndio.
Kenzie, hebu follow steps za Amber Ray manze.
Hey, namwangalianga, namchungulianga, nasemanga hata mimi kwa bathtub siku moja mimi na mtoto wangu tutakuanga tunasema, hey, we're having shower time. Lakini my guys, director karibu apepeshe karatasi ya mandazi huko nyuma akituambia we wrap up.
Naambia umalize show.
Hebu ingieni hapo comment section tuambie what do you think about this situation, because naona ni kama itawaka moto ikuwe drama, and we hate drama hapa kwa Black and White, lakini hiyo ndio inatupeanga chai.
We love drama.
We hate it but we
Tunawapenda tu hivyo, tunawapenda
We love
love it.
tu, tunawapenda.
drama.
We hate it and we love it.
We love drama.
Eh? Ingieni hapo comment section, tell us your comments. Wewe unaonaje? Obinna amefanya fiti, Amber Ray alifanya fiti kunyamaza. Wewe tuambie tu maoni yako.
Yeah.
And msisahau kwa description link zote tu ziko hapo. Hata hatufai kukuambia Titimu unampata wapi ama mimi unanipata wapi ama ziko hapo chini, linked vizuri sana.
Pata hapo.
And until next time, this has been Black and White.
Bye bye.
Bye bye.
Peace.